Spotlight.
Okay, and we're right back in the building na mgeni wetu wa leo wa kwanza, sio mmoja ni wawili. Unajua watu wakishakuwa wapenzi wanatuleteaga fujo bwana. Kontawa kutoka kwenye mambo ya uchampion, mambo magumu, siku hizi ka fall in love na mrembo The Cute. Mambo ni ya moto. So Kontawa, tuambie bwana, tunaona penzi limekuwa la moto, limenoga.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwanamke mzuri na binafsi mimi najivunia kuwa naye karibu. Najua pia najivunia kuwa na mimi karibu. Ni ana akili, she smart for sure. Kwa hiyo ni ana vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya mtu ujihisi kwamba una mali unamiliki. Yeah.
Najivunia kuwa naye.
Sana sasa utaacha kujivunia unakuja na mtu ujivunii naye. Kama unakaa na mtu ujivunii naye, achana naye. Kwa nini sasa? Utapotezeana muda kwenye maisha. Hamna kitu kizuri kama kitu kizuri. Ukipata nafasi ya kufurahia kitu, furahia. Kikiisha unaendelea na maisha. Lakini usikae tu na kitu hakikufurahishi unakaa nacho, I make sense. Kwa hiyo hata mimi binafsi na nipo naye kwa sababu navutiwa naye na tukiwa pamoja kuna furaha. Yeah. Kungekuwa hakuna vitu hivyo basi kila mtu angedagi.
Hivi mtu akisema kwamba Tawa ndo msanii wa hip hop ambaye ana drip sana, wewe unaipokeaje?
Nashukuru kwa sababu utakuwa yeye ndio maono yake ameona hivyo binafsi. Lakini mara nyingi mimi sijai kujikaga kwenye mambo ya kudrip drip. Ila tu ni mtu ambaye mimi unajua kama kakabati mimi huwa nachukua tu umeona nika kwenye mwili naondoka. Na mara nyingi pia sipigagi vile vitu ambavyo watu wanapenda sana kuvichukua chukua kuvipiga, kwa sababu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tu na mwili fulani tu ambao hata nikivaa kondomu napendeza. Kwa hiyo yani enga fulani hivi, sihangaiki sana. Yeah.
Segerea ambayo umefanya wewe na Bando imeleta mzazaa, imeleta mzazaa kidogo. Nini kimetokea kwenye Segerea?
Kuna baadhi tu ya sehemu hawajavutiwa na baadhi ya vitu ambavyo hawajavutiwa na, yani binafsi nakasema ni wimbo umefungiwa kwa sababu kuu ya kwanza matumizi ya sare za wafungwa na jeshi. So binafsi haikuwa sawa. Pengine sisi tulikuwa kuna vitu hatujafuatilia vitu kama vibali kuomba na nini na nini. Kwa hiyo wao kwa upande wao walikuwa wako sahihi kwa sababu wanasimamia ile misingi yao. Pengine baada ya kugundua kwa nini tumekosea wapi wakatuelekeza, na binafsi hivyo. Kwa hiyo lakini ni changamoto kwenye kazi. Imetuuma binafsi, imetuuma kwa sababu tumepoteza hela na imeuma kweli kweli. Wimbo kwa unafanya vizuri, namba zinakimbia. Pia ndugu yangu ndio wimbo tena unakuja yani mwanangu anakuja hapa afu tena hivyo unaona yani sometimes unakata tamaa. Lakini mimi na idi tu wananchi ni kwamba sisi tutabisha mpaka watafungua. Yeah.
Lakini Tawa, vitu kama vile ndio vinahitajika kwa wenzetu kule international, na wanafanya vitu uhalisia kabisa, kama nguo zenyewe, kama sehemu labda mahakamani, inabidi pale mahakamani kweli. Sasa tumetumia tu kidogo kama hivyo. Ingia ingia shemeji. Shemeji ndio huyo jamani, mtazamaji, ndugu mtazamaji, shemeji. The Cute vipi?
Mambo.
Uko vizuri? Ah, unachukua funguo ya gari eh?
Ya, niko.
Bwana The Cute kaja kuchukua funguo ya gari bwana.
Ya.
Uko vizuri? Nilikuwa napiga story hapo na shemeji, umeingilia kidogo. Akawa anatuambia kwamba ndoa ipo mbioni.
Ya. Inawezekana.
Ndoa ipo mbioni eh?
Ya.
Unapenda kitu gani kutoka kwa mwanetu hapa Tawa?
Ni mstaarabu sana. Ya.
Kaa unaenda wapi? Njoo chukue maua yako. Njoo chukue maua yako hapa eh?
Ni mstaarabu sana. Ya, ni mtu ambaye ananielewa kwa kila kitu. Ya, udhaifu wangu, uzuri wangu, ucheshi, yani kila kitu kuhusu mimi ananielewa. Kwa hiyo hicho ndo nachokipenda ya.
Kwa wale waliopita wale kwa kuelewi kwa kila kitu.
Au unakuta anakuelewa lakini sio asilimia zote. Ya.
Wanasemaga watu wa hip hop wanakuwa hardcore sana. Sasa mapenzi kwa Tawa mwanetu, mapenzi yani kwamba yani ile sometimes wanakubembeleza watu wa hip hop bana.
Gang gang ndo nachopenda. Ya.
Au upende wale lamba lips, wale lamba lips au wapendi wale.
Hatulilii ovyo. Sijawahi kudate na mtu wa design hiyo, na kama ilitokea ni bahati mbaya. Yeah.
Mwanetu wa hip hop bwana, kumbe kuna upande wa kanga pia uko vizuri mzee wangu.
Eh?
Upande wa kanga kule uko vizuri. Sasa mwanamke apigi kwa ngumi, apige kwa kanga.
Mimi ukizingua na kutia mawe. Kanga za nini? Hajazingua tu, hajaingia kwenye 18, yupo kwenye 17, 17, 16, kwenye 18 bado hajasogea. Lakini binafsi siwezi kumpiga mtu wa kike na yeye ni jokes lakini unajua, lakini hutaki kuzingua.
Hapa kuna sauti nzuri sana. Hapa kuna hit nyingi, lakini pia kuna mashairi mazuri sana. Collab yenu lini?
Sisi tumefanya na imetoka. Ilikuwa ni remix ya Mjinga.
Hiyo ni remix, yani tunataka ile ngoma ambayo mmekaa, mmerekodi,
Wawili. Wawili tu. Ipo itatoka. Yeah.
Umeimba sana mwe.
Tumechana wote.
Na umechana? Umemchanisha?
Eh?
Umemchanisha mtoto mwenyewe.
Yaani karatasi nyingi sana.
Bwana wazee wangu sisi bana kama ST Bongo, lakini sisi pia kama wadau, sisi kama wadau tunatamani kuona ile penzi.
Yeye nikajua watu wa zawadi mwanangu.
Tunatamani kuona ile penzi lifike sehemu ambayo yani kubwa. Yani mweke historia sasa jamani, sio kila siku.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, kama nataka ile penzi lifike mbali, muwe mnatuchangia na mafuta, kwa sababu safari tunaijua. Muwe mnachangia na mafuta. Sababu kama mnavyojua umbali mrefu na mafuta yanaisha.
Yeah.
Wamenielewa au wewe ndio umenielewa peke yako?
Naona na mimi ndo nimekuelewa peke yangu.
Basi ndugu mtangazaji, kama hujanielewa lakini ndio hivyo. Umbali ni mrefu sana.
Sawa, pete lini? Kidogo iko, yani mkono wake naona iko empty kabisa hii jamani. Pete lini sasa? Bwana Tawa mtisha sana. Naomba umwambie shemeji kitu ambacho huwa siku zote tunatamani kumwambia au unamwambia, lakini pia umwambie usiku wa leo hapa.
Hicho kitu jamani, naweza nikasema kitu ambacho naweza nikamwambia ninampenda sana na niko hapa kwa ajili ya kuambia wananchi pia kwamba tuko vizuri.
Mwambie chochote basi security shemeji hapa Tawa. Mwambie chochote.
Tuko vizuri. Yeah.
Jamani, penzi limepamba moto kama mnavyoona ndugu watazamaji.
Yaani
Mr. Bwana harusi hapa Kontawa.
ukisema limepamba moto maana yake kwamba linaelekea kuungua.
Yaani kwamba limekolea.
Moto umepamba, yani moto umepamba.
Kwamba limekolea.
Maana yake linaelekea kuungua sababu baada moto kupamba ni kuungua.
Spotlight.
Okay, na mgeni wetu wa pili anatokea Majengo Sokoni, anaitwa Moni Central Zone, mmoja kati ya baddest rappers in town ambao pia wanafanya vizuri sana sana sana. Moni, karibu sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Unajua watu wengi wanamuona Diamond Platnumz kwamba ni msanii mkubwa na tunakubaliana sana kwamba ni msanii fulani hivi ambaye ni icon kwetu hapa Bongo, lakini ni msanii ambaye yuko karibu sana na wasanii wengi. Licha ya kwamba ni mkubwa, lakini anajitahidi kwamba anakuwa na interaction na wasanii hata wa genre tofauti. Mfano wasanii wa hip hop wapo wengi ambao wapo karibu na Diamond Platnumz. So tuambie wewe ukaribu wako na Diamond Platnumz upoje, lakini pia kuna plans zozote?
Na expect kuona yani new kid ambaye atabeba mzigo wa kupeleka game to the next level. Iwe hip hop, umeelewa, iwe bongo flavor, umeelewa, iwe mziki wote, singeli, umeelewa. Any kind of music ambayo ina represent bongo, ina represent bongo flag. Yeah, niko excited kusubiria kuona na as long as in WCB najua itakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo pia ni muda mrefu toka msanii mpya ametambulishwa, so siku expect kama kuona kuna msanii anaweza kaintroducewa very soon, so I'm waiting to see.
Okay, umekuwa karibu sana na WCB.
Yeah man.
Tumeona baadhi ya ngoma upo, ndo ukaribu wako na Diamond upo vipi?
Yeah man. Yeah man.
Kuna tutarajia kuna ngoma ambayo itakuja hivi karibuni?
Actually Diamond Platnumz is a big artist, umeelewa? Sisi wote tunatoka street also bana, we look tunamuona kama pale icon. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kushiriki kwenye nafasi, either kwenye video, kwenye kufanya shows au kufanya nini kile chochote, ni moment kwa ajili ya kusupport, kwa sababu ya kupeleka Bongo Flava mbele. Kwa hiyo kwangu mimi kabisa kwanza bado na watu kibao kumalizana nao, umeelewa? Na hiyo ni collab ambayo kila mtu ana wish kufanya collab na Diamond, umeelewa? Kwa hiyo we looking forward tuendelee kufanya kazi, lakini siwezi kukwambia tu kwamba kuna kazi hapa sasa hivi we looking forward very soon kwamba itatoka, lakini hiyo ni kila mtu ana matarajio yake. Je, ikitokea collab umejipanga kuifanyia kazi, umejipanga kuipush, kuitendea haki? Kwa hiyo kila siku tunapambana kwa kwenye nafasi nzuri, ili ikitokea hata collab kama hiyo kubwa, unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuipeleka mbele.
Mzee wangu nikukumbushe kidogo na nikuchokonoe. Ushawahi kusema kwamba visaswadi vya mjini tunashare mpaka na Platinum. Mpaka leo bado tunashare.
Kuhusiana sasa na word plays na punchline za kwenye mambo ya hip hop nini, utaleta contradiction, unaelewa? Lakini hizo line, achana na mambo ya mistari, achana na mambo mengine, tunaongelea in a positive way kuhusiana na movement zinazofanyika za muziki, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya muziki, tupo tunaishi humu humu, umeelewa? Wewe mwenyewe unatangaza upo humu, tunaishi humu humu. Kwa hiyo obviously kwenye in either way tunaweza tukakutana kwenye moment moja mbili, lakini tunapoongelea kazi tuna focus zaidi kwenye positive way.
Wanao wametambulisha tarehe ambayo wataachia ngoma.
Current situation, Country Boy Young Lunya tarehe 24 mwezi wa 11.
Yeah. Yeah.
Wewe wanao wale combination yao unaijua vizuri.
Yeah, man. Yeah.
Unahisi ngoma lao itakuwaje kwa sababu wana muda mrefu sana hawajarekodi ngoma yao pamoja.
Rais, kwanza ngoma itakuwa kali sana na kama unavyosema huko sahihi, mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria. Mimi na Kanti tumefanya ni Kisini Chu, tulifanya collab za Moko, collab mbalimbali ambazo zimefanya vizuri, lakini Kanti na Lunya na Isu walifanya ngoma moja, tulikuwa ni Tell Them kwenye albamu ya Country Wizzy. Na Lunya alikuwa ameimba tu yeye na Tikisa pia washafanya, ilikuwa ngoma kubwa. Kwa hiyo baada ya muda mrefu unaona wanarudi tena na hii kazi. Kwa hiyo na hisi itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo yeah, mimi mwenyewe nilikuwa niko busy, lakini nimeona hiyo project inaandaliwa, so nitapata muda wa kusikiliza. Kwa hiyo najua itakuwa big mashup ya.
Huu mwezi Novemba tumeona wasanii wengi wana announce kutoa ngoma. Tumeona Rayvanny atatoa ngoma inaitwa 45 kama sikosei. Pia Harmonize atatoa albamu yake kama inaitwa Visti Bongo, na pia tumeona WCB ana announce msanii mpya.
Yeah, man. Yeah, man.
Unafikiri ushindani uko vipi huu mwezi na kitu gani ambacho umekiona zaidi huu mwezi Novemba?
Na unajua mara nyingi wasanii kila mtu anapanga plan zake. Sasa sometimes unakuta plani zinakutana, umeelewa? Na muziki unabidi uwe uko active. So tu mwezi huu, like kuanzia Januari zimetoka nyimbo, vimetoka vigongo vingi. Umeelewa? Kila muda ngoma zinatoka. Hizi ngoma zote hizo ni acha ni enjoy hizi ngoma za kina Jay Melody, ngoma za kina ngoma nyingi sana hiti zimetoka hapa kati, Shisha, umenelewa, Sele. Mwaka mzima umekuwa uko busy, watu wanatoa hit baada ya hit, hit baada ya hit, hit baada ya hit. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa hip hop zime take over kina Young Killer, kina Young Lunya. Kwa hiyo nafikiri ni big project, watu hawataki kumaliza mwaka bado hawajamaliza project program zao. Watu walikuwa na program zao wanaendelea kuzimalizia. Kuingia mwakani watu wana vitu vipya pia.
Bwana mzee wangu tukamsikilizie msanii huyo ambaye atatambua.
Yeah, man.
Okay guys, so kwa upande wa stories za town, za nje ya town pamoja na interview kwa siku ya leo, mimi naona tuishie hapa. Tunalimaliza hili jambo la ma stories na ma interview right now. Inabidi tupate burudani za kutosha ambazo. So right now naiachia kwako playlist. Mara nyingi sana kwamba umetenga time yako kuanzia mwanzo hadi muda huu hapa ambao tunamaliza show. Lakini pia shara nyingi sana kwa waliosimama nyuma ya kamera siku ya leo. Alihusika Shax Official ambaye pia ni producer wa show, na kwenye upande mzima wa makeup amehusika Victoria Charles. Nyuma ya kamera tuko na company pia kutokea The Bantu, Kevin Lamek alikuwepo humu ndani, lakini pia the baddest director in town Imanjiro alikuwa humu ndani, na TX kasimama Angel pamoja na Brian. So bye guys.
ST Bongo, nyumbani kwanza.